Unaongea maneno mengi sana. Just go to the point.
Nzuri. Nataka kujua utaondoka lini.
Usijali kwa sababu chochote tutakachozungumza mimi na wewe ana lazima atakijua. Kwa hiyo kuwa huru. Yeah.
Kwani mama kuna kesi gani mpya?
Ana huyu tayari kukashapokunywa mwanamume wa mtu.
Do.
Naomba nijue naongea na nani? Maana hapa unataka nikukatie simu afu uanze kusema mimi ni mjeuri. Una shida gani na mimi?
Naomba tukutane leo kama utakuwa na muda. Naitwa Grace. Uwe na wakati mwema.
Yaani mimi sitaki hata Zubeda ajue, kwa sababu vitu tunavyozozana rahisi yeye kujua kama mimi ni ujauzito wangu.
Sasa kitu ambacho hakina shida ni hicho. Mbona sina shida yoyote?
Yaani kama ungevaa viatu vyangu au ungekuwa kwenye nafasi yangu, najua ungeshaniacha muda mrefu sana.
Yaani kwa sababu ya kuchelewa tu kurudi nyumbani.
Ndio.
Madam, unajua kwamba mimi nimechoshwa na hivi vikao. Yaani kila siku ni vikao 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 tu. Kwani hakuna vitu vingine vya kufanya?
Joe, you answer me, not vice versa.
Fikiria madam. Mimi usinione mjinga anayekuja hapa au sishindwi kukuzingua. Ila madam nakuheshimu. Mimi hivi vikao visivyoeleweka eleweka sivipendi na haviendani na ujoyo wa sasa. Haviendani kabisa na Joe mpya huyu.
Hauna upya wewe. Wewe ni kibaraka wangu na utafanya kazi zangu vile vile.
Sikiliza madam. Na naomba unisikilize kwa makini sana unielewe vizuri. Mimi hizi biashara, hizi kazi na wewe basi. Lile jengo lile tulilofanya uwekezaji, kitakachopatikana pale mimi kitanitosha na nitaridhika kabisa. Kama ni hizo kazi zako, tafuta watu wengine wa kukusaidia, lakini sio mimi. Na nafikiri unanielewa vizuri.
Huwezi kunipangia cha kufanya Joe, kwa taarifa yako.
Sasa kama ni hivyo, wewe endelea na utaniona mimi ni mbaya kwa sababu utakuwa unanikosea sana.
Ole wako.
Sasa unanitishia? Hem, jaribu kufanya hicho ambacho unahitaji kufanya.
Wewe unanidharau mimi kwa kuwa mimi ni mwanamke, sio?
Mimi sijakudharau, ila nimekwambia hizi biashara zako, hizi kazi zako baina ya wewe na mimi basi.
Kwa kweli nina furaha, nina amani.
Mwanawe. Karibu baba.
Asante. Shikamoni.
Marahaba.
Marhaba.
Bibi, uko busy sana nini?
Ah, why?
Kwa sababu huji huonekani tangu umerudi, hamna simu, hamna nini.
Kwa kweli niwie radhi kwa hilo. Ingawa ni kweli kulikuwa kidogo nina busy hivi.
Mimi unajua lazima nilaumu.
Najua hilo.
Umesikia vituko vya ndugu zako?
Nimevisikia na sio vituko in such, nadhani ni maamuzi tu yasiyokuwa na busara ndio yametokea upande wangu.
Na vipi shemeji yako?
Kwa kweli shemeji yangu bado tatizo. Najaribu kumwambia kiustaarabu kabisa kwamba aondoke pale aende nyumbani kwao, na nikaona pia ni busara kabla mimi kurudi hapa nilikamilishe kwanza hilo.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu mzee mwenzangu.
Asante sana mwenyekiti, nashukuru sana.
Habari za nyumbani na hali ya mkeo inaendeleaje?
Habari za nyumbani njema hivyo hivyo, na hali ya mke wangu kwa kweli haieleweki. Kila kukicha anabadilika, mara leo yuko hivi, mara kazidiwa, mara. Kwa hiyo kwa kweli haieleweki eleweki.
Hiyo ni mipango ya Mungu, lakini mtaivuka tu.
Ni kweli mama, ni kweli kabisa, tunaamini Mwenyezi Mungu yupo anatusaidia.
Amina.
Haya, nimekuja kuitikia mwito mwenyekiti.
Ni kweli hapa nimekuitia masuala ya Ana.
Ana
Ndio.
amefanya nini tena?
Mzee Kabwe alikuwa na nyumba mjini.
Sio nyumba yake msikawe, nyumba ya mwanaye.
Basi hiyo nyumba alimuuzia mume wake na Ana. Cha kushangaza, Ana kamnyang'anya mzee Kabwe zile pesa kwa madai eti wewe unamdai.
Ana bwana, huyu binti yangu ana vituko sana. Haki ya Mungu tena.
Sasa basi, naomba umpigie simu Ana aje hapa haraka sana, mwambie nimekuita.
Ndio.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Watoto wangu wananiangusha sana. Kwani wanakosa nini? Eh?
Mume wangu, huu ni upepo tu, bahari itakaa sawa.
Haya.
Mimi ninachoona tu kwamba tuwaombee kwa Mungu.
Vituko mwanzo mwisho. Wewe Natasha wako, sitaki hata kusikia.
Hebu tuachane nayo maneno, maana naona yanapoelekea yanaelekea sehemu sio nzuri.
Unapenda kujificha sana ndani ya shida zako, eh? Wewe
Mimi nilishakubali makosa yangu, nikatubu na nikaamua kubadilika. Sasa sijui wewe kwa upande wako, maana wewe siku zote unajichukulia kama malaika mtiifu, hujawahi kukubali makosa yako hata siku moja. Siku zote unajisafisha kwamba wewe ni mwema.
naomba haya mambo yaishe.
Unayataka wewe.
Nasema yaishe.
Wakati mwingine maneno yako uyapime, isije kukukosea heshima. Si hatukulelewa hivyo.
Haki ya Mungu.
Uzee huo. Haya, huyu mwenyekiti kasemaje?
Ni kuhusu Ana.
Ana kafanya nini tena?
Wana kesi na babake mdogo Kabwe.
Jamani, Ana yuko mjini, Kabwe tuko naye hapa kijijini. Hiyo kesi vinaingiliana vipi sasa?
Ni nyumba ile ya mtoto wake na Kabwe kule mjini. Sasa bwanake na Ana ndo amenunua ile nyumba.
Sasa hapo kesi iko wapi jamani?
Kesi ipo kwa sababu Ana akachukua zile hela zote.
Mungu wangu jamani, mwanangu Ana, yaani mtoto ameshakuwa jambazi huyu. Yale yale mambo anafanya kwenye kikundi.
Lakini alikuwa na maana yake nzuri Ana. Kachukua pesa zile aje nazo kijijini na babake mdogo aje huku. Tupigiane hesabu. Babake mdogo ndio aliuza mashamba yangu. Kwa anataka nirudishiwe fidia yale mashamba yangu zinazobaki ndio apewe bwana aondoke zake.
Basi kama ndio hivyo, Ana katumia akili.
Ni kweli mke wangu, lakini mimi nilikuwa sitaki tena matatizo, vurugu vurugu, nilikuwa sitaki. Tuendelee sisi na maisha yetu mengine tu. Eh?
Sasa na huyu mwenyekiti anasemaje?
Mwenyekiti ameniamrisha mimi nimpige simu Ana ili aweze kuja huku kijijini.
Shauri zako wewe mpigie, mimi hata sifanyi biashara.
Karibu.
Mambo.
Mambo gani?
Sina kusalimia jamani.
Ao, shwari.
Unajua mimi sitaki tuishi kama maadui.
Umenoa. Unajua mimi mwanzo mimi nilizani kwamba wewe ni mtu mstaarabu, labda pengine utakuja kubadilika. Lakini nimegundua ni mtu tofauti kabisa. Mtu ambaye unaendeshwa na tamaa kuliko kitu chochote kile. Na unatumia mwili wako kama sehemu ya kufanikisha mpango wako.
Tuachane na hayo. Tuende tukale.
Dawa ulizoniwekea leo zimetoka bara au pwani?
Hivyo unafikiri mimi nakutaka sana?
Sio kama unanitaka sana, lakini kwamba siwezi kunasa kwenye mtego ambao umemnasa David.
Sasa mbona unababaika sana? Eh? Na kuroga una nini wewe? Kwa kipi?
Mimi ningekushauri tu kitu kimoja. Urudi nyumbani, kwa sababu kupika kwako hakuwezi kubadilisha chochote kunifanya nikuamini kwamba sasa umebadilika.
Mali sio kila kitu. Pesa na maisha mazuri utafutwa, lakini utu hujengwa.
Kwa bahati mbaya ni kuwa hauna utu, hauna mali wala pesa, hata hayo maisha mazuri unayoongelea, na wala hauwezi kupata hivyo vitu vyote kwa njia unazozipanga.
Nadhani umenielewa eh?
Yaani stani mimi naona kabisa sio wazo zuri. Na mimi kuondoka hapa kwenda kupanga? Hapana.
Kivipi? Yaani kwa nini iwe sio wazo?
Yaani mimi naona kabisa kuna njia unayoitafuta ili mimi nitoke hapa uniache. Yaani naona kabisa wewe unataka kuniacha.
Sasa mwantumu nakuachaje wakati una kiumbe changu tumboni? Una ujauzito wangu, mimi nakuachaje?
Sasa hivi si unaongea tu vizuri hapa. Yaani wewe sasa hivi hapo unaongea tu vizuri. Lakini baadaye unaona kabisa kuna kitu hapa.
Sasa mimi na kitu gani zaidi ya kwamba nataka mimi wewe ukaishi vizuri na hata mtoto wangu akizaliwa aishi maisha mazuri. Ndio ninavyotaka.
Mimi bwana hapa siondoki, nitakaa hapa hapa na sitamweza chochote dada.
Ngoja nikwambie. Kutokuondoka hapa una riski. Fumbua macho yako. Umenielewa? Yaani ni bora uwe mbali, kuna unafuu.
Siondoki.
Habari zenu?
Asalamu, habari za kazi.
Kwa nini mwalimu hataki kuondoka?
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo dogo?
Naendelea vizuri mwaya.
Nashukuru Mungu, naendelea vizuri. Vipi wewe?
Mi mzima pia, nimekumisi tu.
Nimekumisi pia. Lakini najua tutaonana ukifunga chuo. Kwa sasa hivi pambana na masomo, sawa?
Sawa, nitapambana.
Vizuri, nafurahi kusikia hiyo.
Shemu upo karibu nimsalimie?
Alikuwa chumba cha kuvaa huyu hapa.
Mpe basi simu nimsalimie.
Babe, simu.
Nani?
Zabibu anataka kusalimia.
Halo?
Shikamoo.
Marhaba. Jambo. Niambie.
Nakwambia nini wakati umenizimia simu?
Sawa, nimekuelewa. Haina shida. Kwa kila jambo litaenda sawa. Sawa. Haya.
Shingo. Maji, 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 maji shingo. Maji shingo. Maji, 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 maji shingo. Maji.
Aha. Umempigia simu mwanao?
Kabwe, tambua kama mimi ni kaka yako, na siku zote hakuna sikio linapita kichwa. Sasa kama ulikuwa unataka kushughulikia mwenye hii kesi, ungekuja hapa tukampigia simu mwana tukaongea naye tukamalizana. Lakini ili mradi mwenyewe ulikuwa unataka kushtaki kule kwa mwenyekiti, nenda huko huko, kanisubiri huko huko, na uliza maswali yako hayo, kaulizie huko huko, sio hapa.
Mimi sitaki mambo mengi. Nimeuliza tu, umempigia simu mwanao?
Sasa anasema hivi, toka hapa nyumbani kwangu.
Eh?
Toka!
Sitoki.
Mbona mkatia simu? Kwani alikuwa anakuambia nini?
Najua Zabibu ameanza kuniuzi sana. Unatumia hela vibaya. Vibaya yani.
Kwa hiyo ndo sababu ya kumzimia simu?
Simzimii yeye.
Sasa ulikuwa unazimia kina nani?
Nimeazimia wafanyabiashara wenzangu.
Alafu nimekumbuka. Nishakuuliza vitu vingi lakini sijawahi kukuuliza hicho tu. Unajishughulisha na nini mume wangu?
Najua.
Wewe ndo unajua lakini mimi sijui. Naomba kujua unafanya biashara gani?
Swali zuri sana. Mimi najishughulisha na tunasema investment katika majengo ama uwekezaji katika majengo, lakini pia na mambo ya vinywaji.
Sasa ndio wazimie simu wafanya biashara wenzio mume wangu?
Ilikuwa tu tusihitaji kupokea simu zao.
Na mashaka na hii habari unaonipa. Ila kama una mwanamke mwingine bora tu niambie, nijue wapi ninapokosea nijirekebishe. Mume wangu mimi nina wivu, nakupenda, sitaki kunisaliti.
Ah, Zambe, wewe tena siwezi kufanya hivyo.
Sitoki.
Kabwe, nitakuua na ukose hela yako yote unayodai hapa.
Wewe ni uwe tu, lakini sitoki.
Kabwe, mimi sitanii.
Na mimi sitani. Kwanza hela zangu, nataka hela zangu. Huwezi kunidhulumu.
Wewe mtu wa ajabu sana. Hebu jiulize swali moja. Umeuza mashamba yangu yote na hela yote ukala. Tena ni haki yangu, lakini sikulalamika. Leo nitahangaikaje na hela ambayo sio haki yangu wala hainihusu?
Sitaki mambo mengi. Nataka hela zangu.
Na mimi sitaki maneno mengi, nimekwambia ondoka nyumbani kwangu.
Hapa ndo siondoki.
Kwa hiyo nataka pesa zako.
Ndio.
Subiri nikakuchukulie.
Hapo sawa.
Kabwe, unahitaji hela zako kweli?
Ndio.
Sawa. Unataka hela zako Kabwe?
Nataka hela zangu.
Msubiri hapa. Pumbavu.
Hey, eh?
Msubiri hapa nimesema.
Unajua mke wangu, wewe unachukulia hivi vitu rahisi. Unaona vya kawaida kabisa. Lakini likikutokea ndio unajuta.
Wewe usinishirikishe mimi nitokee kitu gani? Mimi ndio nilompa ujauzito.
Ndio, maana wewe unang'ang'ania.
Sio kweli. Mimi ninachokushangaa wewe, kwa nini wewe unataka ondoke mwadi wa kipindi?
Mimi ndo nakuhurumia wewe. Sikiliza nikwambie.
Ba.
Mambo ya ujauzito unayajua. Yana matatizo. Akiwa hapa alafu likatokea tatizo, watu wote watakuja kukulaumu wewe.
Wewe, afu unalijua kama uliubeba ujauzito afu wewe.
Mimi nakwambia ukweli.
Wewe unalazimisha mambo. Kwa nini unalazimisha?
Sasa mimi nalazimisha nini? Mimi nalazimisha nini? Eh?
Bwana Tito, nimekusikia jana ulikuwa unaongea na mwali wa kipindi vyote. Vyote nimevisikia.
Umesikia tulikuwa tunaongea nini?
Ba.
Mimi na Mwamtumu tunaongea mambo mengi. Tukikaa tunaongea mambo ya maisha na nini na wewe umesikia tunaongea nini?
Haki ya Mungu. Mimi nimesikia. Mimi nimesikia Mwantumu anasemaje? Mimi sitaki kuondoka. Anakuambia wewe mwali wa kipindi.
Kumbe hivyo. Unajua Mwamtumu huo ujauzito Kapewa na mume wa mtu.
We, Mtume Muhammad yake Mungu.
Kwa hiyo yule mke mwenzie kashajua. Sasa akawa ananiambia mimi yeye hawezi kuondoka kumkimbia mke mwenzie. Ndio hao tulikuwa tunaongea, akasema mimi siondoki. Kama ulisikia, ndio akanang'ania mimi siwezi kuondoka nikamkimbia mke mwenzangu.
We. Asubutu goni huyu. Sasa nachoshangaa kwa nini hakwambia wewe, asiniambie mimi mtu aliyenijaza nani ujauzito huo? Unajua ninabaki kuwemo. Aingie akilini hapa ndani asilani.
Mimi sijui, ila labda kwa sababu ameona mimi namng'ang'ania sana aondoke, akaona kwa sababu shemeji ndio ananing'ang'ania aondoke, acha nimwambie ukweli. Wewe si uko upande wake. Sasa akaona huyu shemeji labda anavyong'ang'ania hivi, labda ndo akaamua nielezee sababu ya kutokuondoka.
Yaani kajiami. Shemeji anajua vitu. Basi kweli. Kweli unajua yaani bwana Tito unajua mambo.
Umeona?
Nimeamini kweli inawezekana una mbwinu wewe. Kweli. Nimeamini.